Usisahau kusubscribe, like na comment.
Si unanielewa? Yaani sikia nikwambie, mimi nimeshindwa kuamini nilichokiona. Ni babu yako kabisa, namjua very well mjomba, wala sasa siwezi kudanganya.
Sio babu yangu.
Ah! Alafu hii si mara ya kwanza namuonaga Salenda, namuonaga pale wapi Ilala. Yaani kama wala Dodoma Dodoma fulani.
Unajua tatizo wewe unanichanganya kwa sababu wewe hutaki kufunguka au unataka kumfedhesha ule mzee wewe Sopa wewe.
Nimfezeshe babu yako ndo babu yangu mimi. Sasa sikiza nikwambie, unafahamu wale wanaokaga Ilala, Kariakoo, Salenda Salenda from Dodoma wale. Sampuli kama hizi design fulani hivi, unajua eh? Lakini umeona ulivyovaa? Umependeza eh? Na kwa ukweli kwamba hapo ulipo mjomba upo uchi.
Ah, Sopa, tatizo wewe ufunguki.
Nifunguke nini?
Niambie tatizo ni nini?
Swala zote nimemshuhudia kwa macho yangu mawili hivi.
Ah, hapana bwana, wewe kuna maneno utakuwa umesikia.
Hivi namuona hivi.
Sio hivi, mimi nakwambia.
Ah. Eti eh?
Mzee wangu, yani mimi nakwambia mzee wangu hana mambo ya ajabu yoyote na hutaki kusema.
Wewe una pesa mjomba. Unashinda kumpa milioni 2 au laki 2 laki 3 naye akaenda kunywa kahawa na wazee wenzake. Shida ni wewe, yani shida ni wewe.
Sasa mimi najuaje sasa? Najuaje sasa?
Ujiongezi, unajua ujiongezi. Twende ukashuhudie mwenyewe.
Twende.
Achia kopo. Achia kopo.
Babu, mimi siachiki kopo. Wewe niue, niue, siachiki kopo.
Sasa nasema uwe mguu wa shingo mguu wa roho. Achia kopo, achia kopo.
Huyu nani? Babu wewe.
Babu wewe.
Mama na wewe.
Achia kopo. Kopo la kwangu hili.
Huyu si babu yako huyo? Huyo si babu yako huyo?
Nishakwambia usinifuatilie kabisa.
Sawa basi sasa subiri.
Sasa unabisha nini wewe babu yako?
Hilo kopo la kwangu. Masiara ni mtoto.
Naelewa sawa, subiri sasa.
Sio nisubiri, nakwambia kila siku babu yako
Tutakutana maskani.
Tutakutana kweli, tutakutana kweli, tutakutana kweli.
anakufedhehesha. Babu yako. Tazama.
Wewe unasemaje?
Mzee anataka kuua kwa sababu ya makopo.
Wewe unasemaje?
Babu anataka kuua kwa sababu ya makopo. Yaani makopo anataka kuua mtu hapo kwa sababu ya makopo kweli?
Babu vipi? Babu, mbona unanizalilisha wewe mzee? Umekosa nini? Hebu achia kwanza. Achia.
Achia kopo, achia kopo, na achia kopo, achia kopo. Acha mfuko wa kopo. Niachie.
Babu.
Nasema achia kwanza. Nini?
Wewe mzee, mambo hayo umeanza lini wewe mzee?
Kwanza umeamini?
Babu.
Muda mrefu mnanikwamisha.
Umeamini? Umeamini?
Tunakukwamisha vipi?
Wewe ndio unanikwamisha mimi na maisha yangu. Mimi mjini sitaki hivyo.
Wewe mzee unanifedhesha.
Wewe ndio unanifezesha.
Wewe kufanya watu wanakuja ofisini kwangu wanakuja kunitoa wananiambia babu yako anazurura mitaani huko.
Wewe ndio huyu unakuja kunifuatilia ule kunichanganyisha na mjukuu wangu, sio?
Ah, mimi nataka nikusaidie babu, nikutenganishe tena.
Wewe unisaidia nini?
Sio ananichonganisha.
Kila mtu na maisha yake.
Ah, mambo hayo umeanza lini?
Sawa?
Mimi hapo ndo unaponichanganya.
Haya mambo mimi nimeanza kabla hujazaliwa, kabla baba zako mimi sijaweka duniani hapa. Umeelewa eh? Ila
Sio mzee sawa, unanifedhesha mzee wangu, unanifedhesha.
wewe ndio unanifezesha mimi. Sikilize wewe mpumbavu wewe, umeelewa? Nimewazani baba zako, nimemzaa babako, nimemzaa watano nyinyi, umeelewa nyinyi? Hamna hata mtu mmoja aliyesubutu kufuata hizi mila za kuokota makopo. Unajua umetoka wapi wewe?
Hivyo mzee ulisomesha watoto wako na wajukuu kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kuokota makopo.
Uishi vizuri.
Nasemaje mila, hakuna mtu anayefuata mila hizi. Baba zako mimi nimewazaa, hakuna hata mtu mmoja alifuata mila kuokota makopo wakati mimi nilikuokota makopo. Nikategemea wewe ndio utaokota makopo.
Ah.
Unang'ang'ania ofisini kwenda Marekani.
Yaani mimi nimesoma Marekani je niokote makopo huko? Wewe.
Nasemaje?
Wewe mzee vipi wewe?
Niacheni niokote, niacheni niokote mwenyewe.
Wewe mzee utakuwa umerogwa na safari hii nakurudisha Dodoma.
Mimi naogopa, mimi naogopa, mimi naogopa.
Nitakurudisha mimi nitakurudisha Dodoma wewe.
Rudishe, rudishe, rudishe. Na ukinirudisha Dodoma narudi Dar es Salaam.
Eh.
Hii ndio daa. Wewe unamfuata mpumbavu mwenzio huyu. Na mimi leo nakupiga zongo. Mama yangu nakupiga zongo wewe. Kwanza uachane na huyu.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Na wewe nakupiga zongo na micheni micheni yako hiyo.
Mambo ya zongo yanaanzaje sasa mzee wangu?
Ndio unanifuatilia.
Asa unanipiga zongo mimi nimefanya nini sasa?
Mpige zongo huyu. Mimi sina shida, mimi na shida na wewe.
Asa mimi nimefanya nini mpaka unipige zongo?
Wewe ufanye kazi hii lazima upige zongo kwa sababu wewe hamna hata mtu mmoja alifuata mila hizi za kuokota makopo. Kuokota makopo ni lazima kwa sababu ya mila.
Sawa sawa mzee wangu, hamna.
Mila.
Mimi usinipige zongo. Hebu kwanza twende nyumbani tukaongee babu.
Tutaenda kwanza, sikiza, fanya mazoezi ya kuokota kopo pale. Okota kopo kwanza.
Kuona ukota tunaenda nyumbani.
Okota.
Unaona? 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 Yaani wewe ndio unatakiwa ulisi kabisa hii inabidi wewe ndio ulisi. Hakuna mtu akufanya hii kazi.
Nini sasa? Nini sasa unacheka cheka?
Unaokota makopo na wewe.
Inabidi wewe ndio ufanye hii kazi, wewe ndio mlisi wangu mimi nakutegemea, na wewe ndio chafu yangu. Lakini wewe unafanya vitu vya ofisi, umeenda Marekani umerudi, hakuna kuokota makopo.
Sawa mzee, mimi hamna tatizo, twende nyumbani. Twende basi.
Na unataka kuokota makopo kutoka kwa mdogo wewe.
Hamna shida, twende. Unacheka nini sasa?
Wewe utafanya mazoezi, utafanya kuna mingine staili yetu tunarusha afu unadaka juu ule unaondoka.
Mwanangu umeriski lazima eh.
Unaona? Yaani wewe ndio unalisi kabisa, maana wewe ndio mlisi wangu kabisa. Yaani mimi nashangaa yani.
Sawa basi twende basi nyumbani.
Wewe unacheka nini? Wewe unacheka nini wewe?
Wewe atampiga picha.
Nitakuzibua bakola wewe.
Alafu wewe mambo ya picha
Asa ni.
Twende nikakufundisha kuokota makopo huku.
yanakujaje sasa? Twende babu.
Ah,